Na viongozi wa kidini wamewataka vijana wa rika la Gen Z kusitisha maandamano ili kumpa rais muda wa kutekeleza masuala waliowasilisha wakati wa maandamano.
Na viongozi hao wanamtaka Rais Ruto kusikiliza sauti za vijana.
Hali kadhalika viongozi wa kidini kutoka Pwani wamelalamikia hali ya kuachwa nje katika awamu ya kwanza ya uteuzi wa baraza la mawaziri.
As a country, we have come a long way to be where we are today. And enjoying the democracy we enjoy is not something that can be whisked away.
During this period, we ask patriotic Kenyans to remain calm and peaceful as we await the outcome of the vetting panel. We also plead with the demonstrators to take a step back and call an end to the demonstrations as their wish was granted.
Wameona kwamba rais amechagua baraza la mawaziri, lakini mpaka sasa hatujaona sura ya Mpwani.
Tunawashukuru vijana wetu kwamba kweli mumefanya kazi nzuri, ila kwa sasa tunaomba jambo moja kama baba zenu na wazazi, kwamba mtulie, ya kwamba kwa muda huu kweli kuna mambo tunahitaji kuyaona yanatimia, na hatuwezi kushinikiza na kushinikiza.
Za dini kwamba katika mazungumzo wahusishwe kila mtu ndani ya mazungumzo, isiwe ni watu fulani wala la mazungumzo asiwe ni lengo fulani. Kila mmoja amekwenda kwa lengo. Lengo ni umoja wa kitaifa na usalama na amani ya kitaifa.